Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Na mimi nataka kuomba Raymond Omollo Wuoka Nyipir. Raymond Omollo, it is high time namna jinsi unajitokeza. Hata mimi kijana ninakutambua na ninakutambua kwa vitu mawili, ya kwamba Raymond Omollo hataki umaskini. Raymond Omollo hataki kutumia vijana. I will support Ray kwa sababu Ray ndio kuna suluhisho ya yetu kama Wajaluo. Ndugu yangu, tumefanyishwa siasa ya kipindi, siasa ya kingpin, siasa ya mobilization, lakini the end of the day Mjaluo maskini, Mjaluo anauliwa, Mjaluo anateseka. It is high time we as Luos. Nataka kuambia Wajaluo wenzangu, siasa inakuja mbele, siasa inafanywa, lakini tukiangalia the right man 2032, my friend, Ray ako na sababu yake. It is high time sisi pia tukue kama Wakikuyu. Imefika wakati tukue kama Wakisii. Kwa sababu gani? Raymond Omollo Wuoka Nyipir ako na agenda na sisi vijana wa Jaluo. Raymond Omollo hana time ya kutumia Mjaluo kupea rungu, kupea pesa ya shilingi 2 na kupea pombe na kupea bangi kuharibu vitu ya watu. Hana hii agenda. Therefore, nataka kuambia Wajaluo wenzetu, wakati ni sasa. Siasa si unaambiwa ya kwamba unafuata nani. Angalia mtu asipokusaidia amesaidia jirani yako. Akisaidia jirani yako mtu amekusaidia. Raymond Omollo is the best man right now Luo Nyanza. Hana ubaguzi, hana mapendeleo, hana ujuaji, hana janja. Ni mwanaume kwa kwanza kutengeneza CBOs, self self group, kusaidia wajane Luo Nyanza. Imeshinda Raila Odinga miaka 50. But Raymond Omollo within 3 years Raymond Omollo anasaidia Wajaluo. Raymond Omollo imeshinda watu wengi sana Luo Nyanza ambao walikuwa na majina. Naweza pimisha Raymond Omollo na engineer Philip Okundi. Huyu ndio mtu anaweza linganisha na Raymond Omollo. Philip Okundi alipokuwa kama chairman ya KPA kule Mombasa, Philip Okundi aliajiri watu wengi. Engineer Philip Okundi. The same same Raymond Omollo. Raymond Omollo anandoa maskini na fedha ya Wajaluo. Wajaluo wametumika muda mrefu maandamano na kufanyishwa maandamano. Ukishafanyishwa maandamano unauliwa, unabaki mjane, unabaki yatima, mtu anaingia kwa serikali anakusahau. Wajaluo wenzangu, tuangalie Raymond Omollo na macho mbili. Tuangalie Ray na macho mbili. Na mtu asikudanganye. Kama tunapiga Ray, tunampiga kutukurudisha kwa nyumba, hatupigi kama tunafukuza. Tunampiga kama tunaingiza kwa nyumba yetu. Raymond Omollo is the best man. Mimi Ray akiniambia left na naenda na Ray. Kwa sababu gani? Sio Ray anisaidie mjukuu. Mtu ambaye anasaidia jamii society. Wacha niwapee historia moja. Mheshimiwa marehemu alisaidia Wakisii wakati alikuwa kwa serikali. Nyachae the late. Simon Nyachae alisaidia Wakisii kwa sababu alikuwa na agenda ya Wakisii kwa mkono yake. Leo hii tuko na mwanaume Luo Nyanza, Daktari Raymond Omollo ako na agenda na Wajaluo. Hana time ya kupeleka Wajaluo kwa maandamano auliwe. Hana time ya kupea Wajaluo chang'aa. Hana time ya kupea Wajaluo bangi. Hana time ya kuambia Wajaluo bomeni barabara. Hana time ya kuambia Mjaluo ng'oa reli. Ako na time kuangalia Mjaluo asaidike. The best man, our man, Mheshimiwa Dr. Raymond Omollo. Na tunakwama hapo kama kupe. Wajaluo wenzetu, tumeteseka. Tumeteseka muda mrefu. But Mungu ni nani? Mungu ameleta tu kutoka mbinguni akaleta hapa chini. Hana time ya kuongea, hana matusi, hana mambo mingi, lakini akisema nataka kusaidia wanawake. Leo hii wanawake Wajaluo wanafanya biashara kwa sababu gani? Raymond Omollo. Leo hii wale wajane ambao hawajiweza kujenga nyumba, Ray amejenga nyumba. Leo hii Raymond Omollo amefanya wale widows watoto wao wameajiriwa. Kata si nani? Raymond Omollo. Nauliza, tumefuata mtu mmoja 100 years hakutupea solution. My friend, solution ni Raymond Omollo kwa Wajaluo. Mtu asikudanganye. Tukwamilie Raymond Omollo kama tunataka mageuzi. Wajaluo kama tunataka maendeleo, tushikilie Raymond Omollo. Wale tapeli wa ODM wale ni tapeli. Ndugu yangu ni tapeli. Mtu anakuambia unapewa ticket bure, ananeng'ua kiuno. Hebu angalia kati ya kazi ya ODM. Nini ODM imeluo Nyanza? Umaskini na fedhea na mambo ya kuharibu biashara ya watu. ODM imefanya tumeharibu, tumefukuza investor Kisumu, tumefukuza investor Homa Bay.
Tumefukuza investor Siaya, tumefukuza investor nini Migori. Kama Dominion si ni kazi ya ODM, walikuwa wanataka 20 million ya kampeni ya ODM, mtu ya Dominion akaenda. My friend, nataka kuambia Wajaluo, tuko na kiongozi kijana barubaru, kijana ako na jana na Mjaluo. Unaona Waluo wamejipanga, Waluo wako na mtu wao, natembea, sio anatembea nao. So sisi pia tutembea na Raymond Omollo bwana. Ni wakati wa mabadiliko, hatutaruhusu wewe kama unataka siasa ngumu, siasa ya matusi, siasa ya kufanya ni wetu kiana watu. Unataka siasa ya influence, fanya siasa ya influence. But Mjaluo anataka maendeleo kwa sababu Mjaluo ameteseka muda mrefu, na mwenye ataleta maendeleo sio Raila Odinga, ni Raymond Omollo. Raila ametutumia muda mrefu bwana. I will not, siwezi kuogopa kusema. Raila ametutumia bwana. Raila ametutumia muda mrefu. But Raymond Omollo kuna jawabu. Bwana, mimi nataka kusema bwana, mtu asikudanganye. Aba Engineer Rege, Raila kuondoa. Philip Okundi, Raila taki. Sami Wakiaga, Raila taki. Evans Kidero, Raila taki. Sasa Raila anapeleka wapi? Wenye wako na ajenda kusaidia Wajaluo, Raila anapiga wote. Sasa tunaingia wapi kama Jaluo? Tukuaminie huyu kijana mdogo bwana. Angalia Raphael Tuju. Raila akasema Raphael Tuju ni msaliti kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Kibaki. Akaleta mobile clinic. Akaleta sitima, akajenga barabara. The best MP since independent Luo Nyanza, Raphael Tuju. Nani alipiga? Raila Odinga. Ati Raphael Tuju ni msaliti. Wajaluo tufuate viongozi ambao na ajenda. Mambo ya rungu kwa matanga tuachane nayo. Mambo ya sijui mtu mmoja kuna watu 100 anamfuata kwa matanga, achana kitu kama hiyo. Tufuate kiongozi ambaye kuna maendeleo kama Raymond Omollo. Ray, tunakuambia Mungu akubariki, asanteni sana.
Kwa majina ni mimi ni Morris Ogola, ni chama chairman ya Huruma na pia ni mbunge wa Jacaranda hapa Soweto, na sisi ndio tulianza, mimi pamoja na wengine. Kama umekuja kwa bunge ya Jacaranda, ujue mwenye kuanza hiyo bunge ni moja ya wale naitwa Morris Ogola Oloo, ambao ndio alianza hii bunge ya Jacaranda, na tumepitia tabu mingi wakati tulianza hii bunge ya Jacaranda, mpaka tukakatiwa miti ambao tulikuwa tunakaa nyuma chini yake kama tunaongea. Hiyo miti ilikatwa, lakini bado tunakwama hapo hapo karibu na hiyo miti. Na saa hii mtu anasema ati Raymond ambao ni wajusi tu ati amesaidia watu sana kuliko Raila.